Tujenge level 4 hapa. Ulinipatia 100 million ingine ya Syokimau, na mimi naongeza another 100 million tujenge. Tulipokuwa na wewe na magavana tuliongea maneno ya business park, industrial park. Ukakubaliana na sisi utatupatia milioni 100. Lakini kwa sababu umekuja hapa Mheshimiwa Rais, me I'm asking for 200 million. Na kabla sijasema hiyo, Mheshimiwa Rais, kuna barabara nne. Kuna barabara ya Kinanie, hiyo mulipatiana contract tutengenezewe. Kuna barabara ya Matuu Ekalakala imaliziwe. Kuna barabara ya Kaani, na hiyo ndio hata ulienda kucommission hapo, ya kutoka Keno mpaka Kaani imalizwe. Zile barabara zetu Mheshimiwa Rais zimebaki, tafadhali mwambie tu waziri wako atumalizie. Sisi Wakamba umesema ndio, eh? Amefanya hivi. Si ni sawa Mheshimiwa Rais? Haya, we, eh? Na si mnyamaze. Eh? Haya. Haya. Ingine imebaki hapa, tulikuwa na kandarasi ya stadium. Mheshimiwa Rais, sisi tumechoka. That was a national government project. And if you put some money, I'm also ready to put some money. Tumalize hii hapa, tuache kusimama kwa barabara. We need a stadium where we can be holding our meetings. Mheshimiwa Rais, waambie waziri next time wewe hutaki kusimama kwa barabara, tumalize stadium. Ama mnasema nini? Na mweke ako hapa, mweke ako hapa Rais. Kwa hivyo ingekuwa vizuri umpatie instructions atufanyie hiyo maneno. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, vijana hebu kidogo. Hey, hebu kidogo. Vijana, Mheshimiwa Rais, hapa tuko na shida. Vitu mbili zinatusumbua. Kitu ya kwanza hapa EPZ. EPZ, na najua tutakaa hiyo chini tutatatua. EPZ wa jamani, wakiandika wawache kutoa watu nje. Watoe watu wapi? Si ni sawa? Ile ingine ni gate. Wanalipa vitu yote Machakos na gate iko Kajiado. I've already spoken to them. We are in the process of talking. Wafungue gate pande hii. Ile kizungumkuti ni shamba ya Portland. Kizungumkuti ni shamba ya nini? Mheshimiwa Rais, Portland na title deed. I'm meeting your minister. We have agreed we meet on Monday. Tuongee maneno ya mashamba hapa. Title deed, Mheshimiwa Rais, mashamba yetu mingi inaibiwa kutoka Nairobi. Sisi tunaomba tukuwe na registry yetu hapa. Machakos irudishwe hapa. Ilikuwa hapa ikatolewa ikapelekwa Nairobi. Imagine Mheshimiwa Rais, hiyo ukitusaidia tutashukuru. Tunaelewana? Si ni yako na power ya kufanya hizo vitu? Si ni yeye kusema? Ni yeye kusema na atasema.
Mheshimiwa Rais, East African Portland Cement, na mnyamaze. Aya, we nyamaza. East African Portland Cement, Mheshimiwa. We don't mind privatization of the plant. Lakini maneno ya mashamba, Mheshimiwa Rais, tukae chini tuongee kwa sababu kuna watu wetu hapo. Tunaelewana? Wako ndani, Mheshimiwa Rais. Hatukatai maendeleo. Ama nimeonekana nena naye? Sisi, Mheshimiwa Rais, hatukatai maendeleo. Hatukatai maendeleo. Kuna zile project national government inataka kufanya na kuna zile ziko na watu. Tukae chini tuna nyinyi tumalize hii maneno, watu wetu wakuwe sawa. Umesema ni sawa? Kwa sababu hii mashamba watu wanauana ovyo ovyo. Your Excellency, watu wanauana ovyo ovyo, watu wanatoka pande ile wanakuja kuvamia wengine huku wanaua. Please, in our tenure, Your Excellency, let us bring this matter to an end. Si ni sawa? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, na vijana, umesikia vijana wengi hawako kazini, Mheshimiwa Rais. Wananiambia mahasla. Najua tukifanya kazi pamoja in collaboration with the national government, hawa vijana watapata kazi. Ile ingine, zile nyumba zote zinajengwa, the affordable housing, hiyo tulikubaliana na wewe na ukasema ni sawa. Watu wote wale wa jua kali wako hapa wapatiwe hiyo kazi ya milango, madirisha, hiyo tuliongea. Na nilikutana na wao jana na chairman wao. Kwa hivyo sisi tutafuatilia. Mimi sina mengi ya kusema. Sisi watu wa Mavoko, we are peaceful people. We are very peaceful people. Sisi hatupendi mambo mingi na hatupendi kuchokozwa. Tunaelewana? Hiyo ni ya kweli ama si kweli? We are very peaceful people, na wale wanatusaidia katika maisha yetu sisi tuko na wao. Kana nane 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 za eh? Ithiĩ maendeleo tiwo nyendina mbingi cia kwasia. Mheshimiwa Rais, maneno ya siasa imeisha. Iko mambo mingi lakini wengine ni ya Mungu. Asante sana.
Thank you very much, my sister Wavinya Ndeti.